Mtazamaji wa WinWin Online TV, leo tupo katika ofisi za kanda ya Chadema kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Jina langu ni Sada Mzinga, endelea kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama mheshimiwa mtangazaji. Naitwa Doris Mpatili, ni mwenyekiti baraza la wanawake wilaya ya Nyamagana, ndugu mtangazaji.
Okay, leo tunaona mmekusanyika hapa. Lengo la kukusanyika kwenu ni nini na kipi ambacho mnakifanya?
Kazi kubwa ya leo ni kwa wagombea wetu wa udiwani na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kurudisha fomu zao za uteuzi. Kwa hiyo shughuli kubwa ni ya kurudisha fomu.
Na zoezi zima la urudishaji wa fomu limeshafanyika au bado sasa linaendelea?
Kwa kweli kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi tumesharudisha kata zote na pia na mheshimiwa wetu mbunge amesharudisha.
Okay. Unawaambia nini sasa watazamaji ambao wanakutizama kwa hivi sasa? Tunaona shamla shamla zimeshamiri hapa katika ofisi za kanda. Ukiwa kama kiongozi, wewe una lipi la kuwaambia watazamaji ambao wanatutizama kwa hivi sasa?
Cha kuwashauri viongozi wenzangu, wanachadema wenzangu, ni kuendelea na maandalizi kama ambavyo tumekuwa tumejiandaa toka awali kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Uchaguzi huu si uchaguzi wa kitoto, uchaguzi huu si uchaguzi mwepesi. Yaani sisi Chadema tumejipanga na tumejipanga kweli kweli. Huu sio uchaguzi wa serikali za mitaa, huu sio uchaguzi wa kitoto. Kwa hiyo wote waliojipanga kufanya fujo, wote waliojipanga kufanya rafu, wote waliojipanga kutokuteua wagombea wetu wajipange sawa sawa, kwa sababu jeshi la Chadema liko nyuma yao, linawatazama kila hatua wanayofanya.
Kwa majina naitwa Pastori Serengeti Nkingwabiru. Ni mgombea wa udiwani kata ya Luchelele Nyamagana. Zoezi la kuchukua fomu na kurudisha limefanyika. Ninakumbuka nilichukua tarehe 12 mwezi wa 8 fomu, na kulikuwepo na fomu za aina mbili, fomu ya uteuzi na fomu ya maadili. Hizo nilichukua nikaenda kuzijaza, na jana tarehe 24 nilizirudisha kwa ajili ya kukaguliwa, na bahati nzuri msimamizi wa uchaguzi alizikagua. Baada ya kuzikagua, tulipewa maelekezo kwamba tuzirudishe leo, na leo nimezirudisha asubuhi zikapokelewa. Nimefanya hivyo kwa sababu tumeona fikisifikisi zilizofanyika kwenye uchaguzi wa mwenyekiti. Kulikuwa na fikisifikisi nyingi sana. Tulikaa siku tatu tukirudisha fomu, ofisi zilikuwa zimefungwa. Na ndio maana katika kipindi hiki wakati nachukua fomu za udiwani nilikuwa mtu wa kwanza kuchukua katika kata yetu, na nimekuwa mtu wa kwanza kurudisha katika hizo fomu.
Kwa majina naitwa Bravo Pascali Paulo, mgombea udiwani kata ya Mahina. Nilichukua fomu tarehe 12 mwezi wa 8 na leo nimerudisha tarehe 25 mwezi wa 8. Yaani kwamba endapo msimamizi wa uchaguzi kata ya Mahina ataniteua leo saa 10, wategemea mambo mazuri, kwa sababu kata ya Mahina kama vile imetelekezwa, ina changamoto nyingi, na mimi ndio mbeba maono wa kata ya Mahina mwaka ule 2020.
Mimi naitwa Constantine Maela Kurwa, mimi ni mgombea udiwani kata ya Butimba. Najua kuna upinzani mkubwa, lakini cha msingi nitakachokisema mimi ni kuwaeleza watu matarajio yangu ambayo nayo kusudia kuyafanya, kwa sababu zipo kero nyingi sana Butimba, nyingi mno.
Naitwa Lucas Mwinamila Mareba, nagombea udiwani kata ya Nyegezi. Mimi niko imara. Najaribu kuona kwamba wananyegezi wanajitambua vizuri, wataona jinsi ambavyo nitakavyokuwa naeleza sera zangu, watazikubali, kwa sababu mimi naamini nguvu ya umma ndivyo inavyopenda mambo ambayo yanaenda yaende sawasawa kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Mbotosio Mwakihaba, ninagombea udiwani kupitia kata ya Mkolani. Tulichukua fomu tarehe 12 na leo tarehe 25 tumerudisha fomu. Siku tatu kabla, kwa mujibu wa sheria na mwongozo, inataka tupeleke fomu ili fomu hizo ziweze kukaguliwa. Kwa nilipeleka fomu yangu na ikakaguliwa. Baada ya kukaguliwa ikaonekana kwamba haina dosari yoyote na iko sawa, tayari kwa kurudisha. Kwa leo asubuhi saa 2:15 tumerudisha fomu hiyo. Mkolani wategemee mabadiliko makubwa. Kwanza, barabara zilizo chafu na miundombinu ambayo ni mibovu mno tunatazamia kuibadilisha kwa namna zote mbili, kutegemea fandi ya serikali, lakini kutegemea wadau mbalimbali.
Neno haya yakiweza kuzungumzwa na kiongozi wa chama, lakini pia umeweza kusikia jinsi gani wamejipanga kuweza kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa ni uchaguzi wa kishindo na uchaguzi ambao utafanya wao watachukua nafasi zile ambazo wamezitegemea. Jina langu ni Sada Mzinga, endelea tu kushirikiana na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.